Hi guys, saseni, welcome back to our channel. I'm your host Susan Elian. So guys, nimeona watu wakisema kimewaramba. On my side hakijaniramba bado. Nimeona watu wakisema kimewaramba, sijui rate inashuka, imetoka from 42 saa hii iko 37, inaendelea kushuka, na according to our president William Ruto amesema hiyo rate itaendelea hivyo hadi wakati $1 itakuwa 90 bob za Kenya. So we have a long way to go. Hiyo rate bado inazidi kuanguka na itaanguka. Okay? But guys, kuna kitu yenye mnafaa kujua. Rate ikianguka, you don't have to be worried. I know pesa inashuka. I know kama wenye walikuwa wanalipwa 1,000 ya Saudi walikuwa wanapata last month, wenye mlituma pesa last month ilikuja 1,000 ilikuja 42,000 ama 41 ama 40, kitu kama hiyo, but hii mwezi wenye mtatuma 1,000 ya Saudi itawakuja 37 ama 38. Hmm? I know watu wengi mtakuwa na stress, oh, pesa imeanza kushuka, sijui nini sijui nini. No, haufai kukuwa worried cause saa hii pesa inashuka, but ile shilingi yetu inakuwa na value. Unaona, by the way, venye rate ilikuwa inapanda, venye hiyo speed rate ilikuwa, can you imagine guys, within miezi 2 rate inapanda na bob na shilingi kama sita. Like nakumbuka December tulikuwa 38. Saa hii last month January, I mean November tulikuwa 38, January tumekuwa 40. You can imagine 40. Ilikuwa inakimbia mbio sana, na venye hii rate ilikuwa inapanda guys, ilikuwa inafika mahali 5 bob iache kutumika Kenya. Hmm? Mimi hata sasa inaweza furahia kama inaweza shuka ishuke iende iende hadi ile 50 cent ianze kutumika, cause ni kumaanisha like shilingi yetu imekuwa strong, imeanza kurudisha value, si kama venye ilikuwa inapoteza. Mimi nilisemanga kwa video nilifanyanga TikTok about if rate inaweza rudi chini, na nikaona makomenti mingi pale za wajinga wakisema hata acha iende ifike 150 sijui nini, vitu kama mingi. Nilisemanga kwa hiyo video, mwenye unafurahia rate ikipanda ni mtu mwenye hata hujui economy hata kidogo, like hata hujui anything about economy. In fact hata hujui chakula Kenya venye, haujui anything venye Kenya iko, haujui life yenye iko Kenya, haujui kuwa wewe ni mtu ana akili, mtu mwenye alikuwa anafurahia rate ikipanda cause unalipwa na real, but au spend hiyo real in Saudi Arabia, inaenda kutumika Kenya, meaning ikifika Kenya ina lose value. Hmm? Unalipwa pesa mzuri ukiwa Saudi ni pesa mzuri, rate iko juu. Kumbuka tunashangilia rate ya wenyewe ikipanda, si rate yetu. So kumaanisha utalipwa pesa mzuri Saudi Arabia, ikifika Kenya inaanguka. Unatuma 10K Kenya, ile 10K inaenda kufanya kitu ingefanywa na 5K. Hmm? Mahali ilikuwa imefika, mtu ulikuwa unaingia supermarket na 1000 unatoka na Colgate peke yake. Colgate kale kadogo ka Close Up sijui kanini eh? Ndiko unatoka nako supermarket, but saa hii venye rate inaenda Kenya mambo inaweza kuwa mazuri, so we should be happy. Utakuwa unapata pesa kidogo depending na value na rate venye itakuwa, but hiyo pesa kidogo itakuwa inakufanyia something big, something yenye inaonekana. Hiyo pesa kidogo itakuwa na value, hiyo ndio tunafaa kufurahia. Mahali ilikuwa inaendelea inaelekea, tulikuwa tuanze kwenda kwa duka kununua mboga na 10,000 kama wa Tanzania na wa Uganda. Unasikia umeenda kwa kibanda na 10,000 kununua sukuma eh? Mahali rate ilikuwa imefika. But chenye naweza waambia guys, wenye mlikuwa mmeweka pesa, kuna wenye kidogo tunawekanga pesa kiasi before tuweke kwa bank. If ulikuwa unaweka pesa kwa nyumba Mwarabu ama bado sasa unaweka pesa, tuma hiyo pesa hii mwezi. End month ukituma pesa itume yote wekee kwa bank, wekee kwa simu, mali tu itawekwa, but uache kukaa na cash mingi. Juu nayo inaweza anguka hapo ushangae. Sasa hii ukiweka kwa bank itakuletea pesa, inaweza kuletea 40K. For example 40K. Itabaki kwa account ikiwa 40K, but next month ukiweka itakuwa 35 ama 30, so haina haja. Ule mwenye uko na pesa cash unaweza weka kwa bank, but wacheni kupanic juu rate inashuka. It's for our own good. It's for our... Kwanza Ruto alisema itashuka ishuke ishuke hadi wakati dola moja itafika 90 bob za Kenya. Na mnajua saa hii iko wapi? Saa hii iko 140, so bado kuna zitashuka tu, inaendelea kushuka. And we have to be thankful cause life Kenya inakuwa rahisi, like life inaacha kukua hard mazee. Hmm? Life inaacha kukua hard.
Watu walikuwa wamelia sana Kenya na sisi bado tunaumia tukiwa huku. So mimi wakati naona rate ikishuka, actually I'm not bothered. Sioni, sisumbuki mimi because I know it's for our own good kama Wakenya. Tukisherekea rate ikipanda, tunasherekea pesa ya Waarabu ikikuwa na value mob, tunafurahia dola kukua strong, tunafurahia dinar kukua strong, tunafurahia tu mapesa za hawa watu, marials na masti kukua strong, lakini shilling inakuwa weak kabisa, inaisha. Ingefika mahali 5 bob iache kutumika. Shilingi already najua kidogo ni kama hata haitumiki. 5 bob iache kutumika. Na mnaonanga huku Saudi guys, hawa watu wanatumianga baka inaitangwa, hata sikumbuki zinaitangwa aje. Unapatanga 1 real iko na half yake, hiyo half iko na half to 50 cents, sijui tu nini tunatumikanga huku. Hiyo ni pesa. But kwetu ziliacha kutumika manake shilingi ilikuwa weak. But ikiendelea venye inaendelea saa hii, things can get back to better somehow. Not like ati 50 cent itarudi kutumiwa, no, hiyo haiwezi rudiwa, but itaanza kutumika. 5 bob itakuwa kama ni kitu, shilingi itakuwa kama ni kitu. Wewe unajua huku Saudi Arabia ukipata shilingi, tuseme shilingi ukipata hiyo ni pesa mzuri. Mtu hata anaweza kupea gift ya shilingi 3, hiyo ni pesa mzuri. Kenya mtu akupee 3 bob, hata unaweza hata upate shilingi imeanguka chini utaiacha hapo, cause what for? What for? Huku unaweza chukua shilingi kama ngapi? Shilingi 2. Ukiwa na shilingi 2 unaenda kwa duka unanunua kitu. Kenya utabai nini na shilingi 2? Ukiwa na dola 1 hiyo ni unga umekula. Kenya ukiwa na shilingi 1 utanunua nini? So me I'm okay guys, venye shilingi inakuwa strong, inakuwa strong. Venye inakuwa like inaanza kurudisha value yake, value like value ya pesa. So I'm happy. Wacha tu iendelee kushuka, ishuke. Haina haja tupate pesa mingi guys huku, na ikifika Kenya inakuwa bure kabisa. Na hivyo ndo watu wengi mnakuwa na madepression za kijinga. Unatuma pesa ikiwa mingi, ikifika Kenya ni bure, haifanyi anything, itakufanya na vitu ziko juu, vitu ziko juu, vitu ziko juu. Yeah. Venye muliziacha, just imagine guys, maziwa inafika 60, mkate inafika sijui 60, chumvi 10 bob, hakuna sijui ya 5, na ilikuwa like vitu zinaenda juu haraka haraka haraka. So we ukiona tu rate inashuka, shukuru Mungu, shilingi yetu inakuwa na value, mambo itaanza kukua mzuri kwetu kama Wakenya, si ndio? Manake tunaweza sherekea sometimes ujinga. Mimi sijaisherekea by the way rate ikipanda. Mimi naye sijaisherekea rate ikipanda, sijaisherekea cause nilikuwa najua sisi ndo tunaumia na hiyo rate kupanda. Nilikuwa najua tu tunaumia kuumia kuumia kama kuumia. So sasa hivi venye inashuka I feel better cause I know pesa itaanza kukua kama pesa. Mtu utakuwa unaweza ingia super unatoka na ka shopping at least. Lakini naambia wenye mungeenda nyumbani last year, kwanza hapo mwezi wa 8 sijui wa 10 sijui. Hey guys.